Baadhi ya wakulima katika kijiji cha Bungi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, wamelalamikia uharibifu mkubwa wa mazao yao kutokana na wanachodai kuwa matumizi ya mbolea Victoria Boston, wakidai mazao yote yameharibika kila walipotumia mbolea hiyo. Kiasi cha hekari moja inayolimwa mboga mboga katika shamba linalomilikiwa na mkulima Musa Hassan tayari mimea imekunyaa na kuharibika, akidai mara baada ya matumizi ya kemikali hiyo athari imejitokeza. Hapa anaiomba serikali kupatiwa mamlaka husika na dawa za kulima kuona namna ya kusaidia wakulima hawa ili athari isije ikawa kubwa kwa wakulima wengine.
Tulichanganya kama kawaida yetu dawa aina tatu. Sisi tunasema dawa. Sasa nyinyi wataalamu mtazichambua kimfumo wake. Kuna dawa tumetumia inaitwa Victor Booster. Hii ni mbolea ya mmea ya kunyunyiza. Na kuna dawa ya wadudu inaitwa DK Luf. Na kuna dawa ya ukungu ambayo ni Ivory 72. Hizi tulizichanganya kama kawaida tunavyotumia miaka, na katika vipimo tumetumia vipimo vile vile, lakini athari iliyojitokeza ni kuunguza mazao tulioyanyunyiza.
Anasema dawa kama hiyo amewahi kutumia ila hazikuleta madhara, ila baada ya kutumia chupa mpya kwa sasa tayari imeshamuathiri katika maeneo mbalimbali katika shamba lake, ambapo anadai kwa utafiti mdogo aliyofanya anaamini moja kwa moja kuwa kemikali hii ndiyo chanzo cha maafa shambani kwake.
Ninapozungumza miaka zaidi ya 22, na maana hizi dawa zote tunaweza kusema tunazitumia. Dawa za magugu, mpunga tunatumia na sehemu nyinginezo. Lakini tatizo hili sijawahi kuliona. Ndo kwanza leo maneno ya mwizi. Hilo moja. Lakini la pili, kama ni dumu, hili dumu kabla halijanyunyiza siku ya pili yake, kama ndo vigezo, tumenyunyiza mazao, zipo pilipili boga zipo pale na hata tutakwenda kuziona. Zimenyunyizwa kama jana jioni, hii imenyunyizwa siku ya pili yake. Sasa kama kuathirika, na maana zingeanza zile. Kigezo ambacho tunakichukua sahihi.
Baadhi ya wafanyakazi katika shamba hilo wanasema kuwa licha ya jitihada na uangalifu wanaotumia katika uwekaji wa dawa hizo, ila hali isiyo ya kawaida imejitokeza. Sambamba naye ni mkulima katika eneo la Jumbi, naye anatoa uzoefu wake wa kilimo na tishio lililowakabili.
Akawa ameniambia tena bosi wangu, bwana, jaribu tena kila dawa ujaribu kutia vipimo vya aina mbalimbali. Nikaa nimetia vipimo vile, ndio vile vipimo ambavyo tulivyopima kuanzia saa 10 ile na nusu mpaka saa 12 mmea ukawa umefanyeje? Ukawa umekauka. Tatizo tuliloiona katika dawa zote zile ilikuwa ni katika chupa moja ambaye ni dawa ya booster.
Kwa hapa sasa, kwa athari ya dawa toka tunaanza kutumia hatuwahi kuipata hata siku moja, lakini kwa sasa hivi sasa tukia hiyo juzi kwa hii dawa ya Booster Victory, kwa kweli sasa hivi inatutishia amani kwa kuipiga shambani na kuonekana kweli na athari, na kujaribu kila ile sumu tuliyopiga shambani na kwa mmea wake, na kwetu kugundua ile dawa ni dawa ambayo ni
Hawa Ahmada ni mkuu kitengo cha utafiti mazao Wizara ya Kilimo, akiambatana na maafisa wake wamefika katika shamba hili kukagua na kujiridhisha na walichokiona hapa. Ameamua kutoa mkakati wao kwa hatua zinazofaa kuchukuliwa ili kujiridhisha kama ni dawa inayodaiwa ama kuna kitu chengine kimeathiri mimea hiyo.
Hatua ya haraka ni kufata duka lilokuwa na hii mbolea. Shanifahamu. Tukifika pale tunakwenda kuichukua na kufanya majaribio kesho tena. Shanifahamu. Na kumwambia muuza duka kwanza aistop kuuza hii dawa, isimamishe kuuza. Baadaye tena tukishajiridhisha ikiwa dawa ile, ikiwa mbolea ile inafanya kazi vizuri, tutamruhusu afanye kazi. Na kama inaleta athari, tumegundua kwamba pana athari, tutaizuia.
Elimu kwa wakulima ni kitu cha msingi, inaonyesha wazi kuwa mabibi shamba na mabwana shamba bado hawajafanya kazi ya kutosha.
Kwa kusaidia wakulima waliopo katika maeneo yao. Na hapa baadhi ya maafisa wa kilimo na mazao wanaelezea hatua zilizopaswa kuchukuliwa kwa jamii ya wakulima.
Mimi nawashauri wakulima kwamba wanapotaka kufanya kilimo, wanapotaka kuanza kilimo au wakati wapo kwenye pirika zao za kilimo, basi washirikiane sana na wataalamu wa kilimo ambao wapo kwenye wilaya zao au halmashauri zao. Pale kuna maafisa kilimo wa wilaya, lakini pia kuna mabwana shamba na mabibi shamba. Mbali na wale ambao wanazunguka kwenye mitaa yao, kwenye mashamba yao, lakini wapo ambao wanapatikana pale ofisini.
Wenye mashamba na wasimamizi wao wanatakiwa wawe wawazi katika zile dhana kama tuseme haya maspray au kwa Kiswahili tunasema masolo wanayotumia kupigia madawa. Kwanza inakuja kesi kubwa kuazimana. Anakuja mtu unamwazima, unajua huko anaenda kutumia kitu gani? Unatakiwa ujiulize. Tunasaidiana sawa, ni maskini, lakini jiulize, wewe unataka upige dawa ya ukungu, lakini ule kule anataka kupiga dawa ya magugu. Anakuletea wewe tayari tu unaosha kidogo, halafu unaendelea na pirika nyingine. Bado zile chemicals zinabakia. Kwa hiyo athari zinazojitokeza ni moja kama hizi ambazo tumezikuta hapa.
Maeneo yote iliyowekwa mbolea hii, hasara ilijitokeza maeneo yaliyobaki salama ni yale tu ambapo dawa hii haikutumika. Hivyo serikali kupitia wizara yake ina kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha wakulima wanabaki salama na mazao yao. Ili uwe wa kwanza kupata habari kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sumaiya Simai, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.